Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Tuyachunguze Maandiko. Somo letu la leo linasema shahidi mwaminifu kwa Bwana. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuwajue mashahidi baadhi katika Biblia walioweza kusimamia kweli, wakawa tayari kufa na kuhangaika kwa ajili ya kweli yako. Nasi tupe leo nguvu na uwezo wa kuwa kama wao. Tunaomba machache katika jina lako Yesu, amena. Ungana nami katika mafungu machache ya Biblia, tutaweza kuwaona mashahidi wachache walioweza kusimama katika kweli. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo 39 nalo fungu la 7 hadi la 10. Nasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Fungu la 8. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Fungu la 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Bwana Yusufu akiwa katika sehemu aliyokuwa ameuzwa na ndugu zake, lakini mke wa mfalme akataka hazini na Yusufu. Lakini Yusufu kwa sababu tangu chini alilelewa vyema, Yusufu alikataa hiyo hali ya kuzini na akasema hatamtendaje Mungu dhambi kwa ajili ya tamaa za yule mke wa bosi wake. Na ukiendelea kusoma vizuri historia ya Yusufu unaona aliwekwa gerezani, ila baadaye Mungu alipata kumpa haki yake kwa kuwa alimtegemea Mungu. Mungu alimlipa sawasawa na uaminifu aliokuwa akiutenda. Pia tunaenda kuangalia kitabu cha Danieli. Tunawaangalia hao waaminifu wachache katika Biblia waliosimama katika kweli na wala hawakutikiswa na changamoto ya aina yeyote. Wao walikuwa tayari kumpigania Mungu siku zote za maisha yao. Walisimama katika ukweli, walisimama upande wa Mungu. Tuangalie Danieli 3 fungu la kwanza na kuendelea hadi fungu la 5. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri, manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Fungu la 3. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Fungu la 4. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi. Fungu la 5. Wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi, zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Hapa tunaona mfalme wa Babeli anasimamisha sanamu, na katika kipindi hiki anachosimamisha hii sanamu tunapata kuona katika tawala yake wapo wana wa Israeli ambao walikuwa ni Shadraka, Meshach na Abednego, ambao wao walikuwa katika huu utawala. Kwa hiyo tunapoendelea kusoma fungu la 19 tutapata kuona hawa Jinsi gani wao walivyoweza kuchukua hiyo sheria ya mfalme. Je, walipata kutenda sawasawa na mfalme alivyosema au wao walipata kutenda nini? Tuone fungu la 19. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika. Kwa nini sura ya mfalme ilibadilika? Ungana nami. Sura yake huo ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Hapa tunakuja kuona ya kwamba hawa watu watatu walikataa kufuata taratibu za mfalme, ndipo mfalme anaamua kutoa adhabu katika ile tanuru waliokuwa wakiwasha kawaida. Hapa wanasema wawashe mara saba ili wakapate kuangamiza hawa watu wa Mungu waliokataa kuabudu hilo sanamu. Fungu la 20. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa imewaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Kwa hiyo hapa tunapokuja kuona ni hawa watu wa Mungu walipokataa kufuata sheria ya mfalme, na wao wakiamini Mungu wa mbinguni atawaokoa, na tunaona Kristo anashuka kuwahudumia watu wake pasipokuwa na wasiwasi wowote wala shaka yoyote. Tunapokuwa tukiendelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 fungu la 51 hadi 60, lakini tunapokuja kuwaona hawa wenzetu walikuwa tayari kufa kwa ajili ya imani, walichokuwa wakikiamini wao hawakuweza kutikisika hata kidogo. Walimwamini Mungu wa mbinguni na Mungu wa mbinguni aliwaokoa katika mapito yao. Je, wewe na mimi leo tunaweza tukaipigania imani yetu? Je, tuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea neno la Mungu? Uko tayari kuishikilia kweli? Uko tayari kujitoa maisha yako na unamwamini Mungu kweli atakuokoa katika matatizo yako? Ungana nami katika kumwona huyu mtakatifu wa Bwana ambaye anaitwa Stefano. Tenda kwa haraka kidogo, tutasoma Matendo ya Mitume 7 fungu 51. Anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mtampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Hapa ni Stefano anawaambia watu wa madhehebu, anawaambia wale watu walikuwa wakimpinga ujio wa Kristo wa mara ya kwanza, wakiwa wanasema ni uzushi. Tuangalie fungu la 53, anasema, Ninyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Fungu la 54 anasema, basi waliposikia maneno hayo wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazame mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Mungu Stefano kwa ajili ya kushindwa kuipinga imani, kwa ajili ya kumtetea Kristo, kwa ajili ya kuwafikishia watu wengine ujumbe, alijitoa hata kufa. Walipomweleza aikane ile imani aliyokuwa akiamini, Stefano hakuwa tayari. Leo ndugu yangu, mimi na wewe tupo katika pambano ambalo linaendelea. Ni pambano kubwa sana na ni gumu sana. Kwa hiyo tusipomwomba Mungu akatufunulia, Roho Mtakatifu asipofanya kazi ndani yetu, tutakuwa watu ambao tutaikana imani yetu. Lakini tumwombe Kristo, Roho Mtakatifu aliyofanya kazi wakati wa Stefano, Roho Mtakatifu aliyefanya kazi wakati wa Danieli, Roho Mtakatifu aliyekuwa akimuongoza Yusufu, ndiye Roho atuongoze leo katika hizi habari za kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tunaenda kwenye wakati mgumu sana, wakati ambao kila Mkristo anastahili asimame peke yake. Hatutosimama kama kanisa, utasimama peke yako ndugu yangu. Kwa hiyo inabidi uyatengeneze maisha yako angali bado mapema. Mungu abariki somo lake kwa siku ya leo, na pia tuwe tuna subscribe channel yetu ili tuendelee kupata mafundisho mengine zaidi. Asante na karibu sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa tumejifunza mafungu machache ya watumishi wako. Baba, wale roho waliokuwa wakiwaongoza watumishi wako wamuongoze pia msikilizaji wangu ambaye anaweza kusikiliza somo hili. Tunayo mengi ya kuomba katika maisha yetu, lakini badilishe mienendo ya tabia yetu. Tunapoenda katika pambano la kufungwa kwa historia ya ulimwengu, uwe pamoja nasi, utushikilie Baba, tuwe waaminifu kwako. Hayo tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amen. Karibu sana katika masomo mengine yanayoendelea. Asante.